Welcome back again, my great fans, and today mambo si mazuri hapa hivi Kenya juu ya kwamba William Ruto ashakubali Laikipia Air Base iweze kujengwa a Ebola facility for US patients, lakini ya kushangaza ni kwamba hiyo Ebola facility iko pale hivyo Laikipia, ni mapatient tu wa US watakuanga wakienda, hakuna resident wa Laikipia ama Wananyuki akipata Ebola anaweza ingia hapo juu hapo hivyo hadi madoctors ni wa US, fellow Kenyans, na hii inaonekana kama racism, kutenga watu weusi na those white people, fellow Kenyans. Na MP Ndindi Nyoro ameweza kukasirika sana na William Ruto na ameweza kusema ya kwamba William Ruto na huyu waziri Aden Duale wanafaa waweze kutoka mamlakani, na sisi wa Kenya manze hatutakubali hii Ebola facility iweze kujengwa. I want you to look at this video of MP Ndindi Nyoro and kindly subscribe, like, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Akili ya kujali Wakenya, ni vizuri tunasikiza Wakenya, na tukisikiza Wakenya wamesema kwa kauli moja, waziri na serikali yote Wakenya, Kenya mzima wamekataa hiyo mambo ya kuletewa facility ya Ebola na US hapa Kenya. Na kama hiyo jambo mnafanya because you mnasema vitu kwa TV, dressed very well in suits, kama zile vitu mnasema you mean them. Nyinyi wakubwa wa serikali, wacha tuwaone JKIA mkilaki hao watu wa Ebola, nyinyi mkiwalaki vile mnalaki watu wa tourism. Wacha tuwaone mmepanga laini ndege ikishuka KQ. Wacha tuwaone mkiwasalimia hivi. Let us see you hugging them. Let us see you saying hi to them. We are not going to allow that kind of nonsense anymore. And we are telling you, nyinyi watu ya serikali, muache kuweka vidole katika macho za Wakenya. Muache kutisha Wakenya tafadhali. Kama Wakenya ndio wameweka serikali katika uongozini, listen today and listen carefully. Wakenya wamekataa colonialism. Wakenya wamekataa ati nchi ya Amerika wao wenyewe wanasema hawataki Ebola kwao. Kenya oye! Wakenya watu wa Amerika viongozi tunawaona kwa sababu wao wanaajibika kwa watu wa US. Wanakuja katika kamera wanasema hawataki cases za Ebola kule Amerika. Na nyinyi watu wa serikali mnaweka tumbo mbele na pesa mbele, mnahatarisha Wakenya. We want to tell you, enough is enough. Muache, muache. Asanteni sana. It is important, tafadhali viongozi wote, tusifanye vitu tu kwa mambo ya kujipendekeza. This kind of experimentation with the lives of Kenyans. Tuliona kule Haiti, Wakenya wakawekwa ndege mchana wakapelekwa Haiti, wakirudi walirudi usiku. Wale waliweza kuwapea goodbye wakienda Haiti hawakuwa wakirudi. They came back silently after the tragic failure. We do not want this sequence of tragic failures of Putting the lives of Kenyans in the line. Na nikirudia wanisikiza vizuri, kama vile wanafanya kuleta Ebola ni muhimu sana. Tunataka tuone viongozi wote wa serikali. Hiyo terminal wanasema sijui terminal 6, sijui ni terminal what. Wewe unatuambia mambo ya terminal ile inatumika JKIA, EDA, ndege ikitoka DRC, tukuone hapo ukiwalaki and hugging them.
As you have heard, my fellow Kenyans, huyo ni MP Ndindi Nyoro alikuwa anaongea akiongea about this Ebola facility kuweza kujengwa pale hivyo Laikipia. And Aden Duale alikuwa ameweza kukuja pale hivyo kwa Citizen TV na akasema ya kwamba they have set up 23 quarantine, and this quarantine ziko sehemu mbalimbali, fellow Kenyans, na vile alivyoweza kusema, alivyosema ya kwamba ati hii quarantine ina kiwango kimoja na ile ya Laikipia, but hakuna kitu kama hiyo, my great fans, juu ile ya Laikipia ni facility ambayo iko hali ya juu, my great fans, kuliko hizi wameweza kujenga pale hivyo 23. And mjue ya kwamba hii government ni kama inaramba Donald Trump matako. Ni juu ya kwamba hapa hivi kama US patients akiwa pale hivyo Congo atashikwa na Ebola, akuje Kenya atapelekwa Laikipia. But kama wanasema those 23 quarantine mazee ziko fiti kama those of Laikipia, tuseme huyo asipelekwe Laikipia, apelekwe that quarantine ambayo iko Busia, because Busia is one of them. Haiwezekani. So fellow Kenyans, hapo hivi William Ruto alienda kupeleka tumbo mbele, akapokea pesa, ndo akaweza kuhatarisha maisha ya Wakenya. And inasemekana ya kwamba 1.7 billion Kenyan shillings na Kenyans wako 58 million, ufanye divide utapata ya kwamba kila mtu aliweza kuuzwa 29 shillings, fellow Kenyans. Ilikuwa imebaki shilingi moja aweze kutuuza like Judas, fellow Kenyans. And inaonekana ya kwamba huyu mtu ni mtu mbaya sana, kazi yake ni kupeleka tumbo mbele, hajali Wakenya wanaumia ama hawaumii, borake yeye ameweza kupata pesa. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyo, na inaonekana ya kwamba Ebola facilities ishaanzia kujengwa, hata koti iweze kusimamisha, bado mradi unaendelea. Huyo ni Duale alisema, huyo ni president bado ameshikilia hiyo mkondo. My great fans, sisi kama Wakenya hatuna lingine la kufanya, ni kungoja tu vile matokeo itatokea, but kumwomba Mungu isikuwa epidemic, juu kikuwa na epidemic kutakuwa na lockdown and most things zitaanzia kustop. So my fellow Kenyans, nyinyi mko outside, mko diaspora, continue praying for Kenyans because imeonekana ya kwamba Kenya is a dump site. My great fans, hapa hivi inaonekana ya kwamba hata William Ruto akipewa 20 billion Kenyan shillings anaweza itisha wa hantavirus wakuje hapa. But my fellow Kenyans, there is a controversial about this thing ya kwamba this thing pale hivyo Congo inasemekana ya kwamba hata hii Ebola haijaweza kuenea sana. Are US wanting to steal gold and UV? Fellow Kenyans, pale hivi Congo kuko na mining, kuna ngwanga na a lot of minerals sana, and they want to steal, and tunahofia ya kwamba hata pa hivi Kenya hiyo Ebola facility imeweza kujengwa pale hivyo Kakamega, kutaanziwa evacuation, kukisemekana ya kwamba it's something like Ebola na ni gold wanataka ku-evacuate. My fellow Kenyans, I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics.
Continue subscribing to my channel if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.